Mwana HAS_BILLION, unapomtaja JAYZ unazungumzia wanamuziki nguri zaidi duniani kote ambao mara nyingi hata utendaji wao wa kazi waga ni tofauti sana na baadhi ya watu wengine ambao wamekuwa wakipambana kila siku, yani studio na yeye, yeye pamoja na studio. Sasa unaambiwa kipaji na umaarufu wa JAYZ huwaga hauko sana kwenye utunzi wa nyimbo na utoaji wa nyimbo kila inapoitwa leo. Utajiri ile legendary, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiishi pamoja na watu, vitu anavyovifanya ndio vitu ambavyo vinamkeep kuwa alive zaidi kwenye masikio ya wana HAS_BILLION, na imekuwa hivyo na imeshazoeleka pia hivyo. Unaambiwa JAYZ anao uwezo wa kukaa mwaka mmoja bila kutoa wimbo na anao uwezo pia kukaa hata miaka miwili bila kutoa wimbo wowote ule, na hiyo sifa kwa Tanzania Kara Jeremiah ananiambia anayo yeye peke yake tu, lakini pia ni sehemu ya vitu ambavyo pia ameweza kunigusia kwamba HAS_BILLION, unajua mimi I'm a just God son blessing. Sasa ningetamani kufahamu kutoka kwako changamoto gani ambayo unaipitia? Uandishi wako umekuwa ni mkubwa, umekuwa ni uandishi wa kuishi muda mrefu, lakini nyimbo zako zinatoka chache kwa mwaka. Tukiangalia Diamond Platnumz zinatoa nyimbo kila siku, Harmonize kila siku, Alikiba alikuwa amekaa kama wewe kidogo, lakini sasa hivi kila siku. Vipi kwa upande wako? Maana naona wale ambao walikuwa pia wanatoa kawaida kawaida wameanza wanashusha mawe. Kwa upande wa Kara Jeremiah, umejipangaje na mwaka 2021?
Kwanza utaratibu wangu mimi nadhani umezingatia mambo mengi. Nimefanya research ya kutosha kwamba mimi ni wale wasanii ambao hata nisipotoa wimbo ni JAYZ fulani hivi. JAYZ sasa tutoa wimbo miaka 6. Babu akija hapa hatujazani. Akisema kwamba amekuja hapa bila hata wimbo kwa miaka 5. Akisema anakuja Bongo hatujazani, tunajazana. Kwa hiyo ninadili zaidi na branding, nadili zaidi na brand yangu kwamba brand yangu ninataka inibebe zaidi kuliko nyimbo zangu. Lakini pia nikitoa wimbo usiwe wimbo tu kwamba ni wimbo tu, uwe wimbo lakini ambao una mantiki kubwa, una mapana mapana kwamba asikilize babu aelewe, bibi aelewe, mjomba aelewe, shangazi aelewe, mtoto aelewe, kijana aelewe, askofu aelewe, shehe aelewe, mwanakwaya aelewe. Ninajiumiza kichwa sana kwenye kuandika mashairi ambayo yanamkava kila mtu. Kwa hiyo nikiwapata hao, nikipata huo wimbo wa design hiyo, kwa hiyo hata nikikaa mwaka mzima sina mashaka, kwa sababu huo wimbo unaweza kunilinda kwa mwaka mzima. Ninadhani ni aina pia ya nyimbo. Sio kila msanii anaweza, kwa sababu kama umetoa tu wimbo sio ni nini, alafu kae mwaka mzima utasahaulika. Yaani watu watakusahau. Lakini aina ya nyimbo zangu mimi nadhani pia namshukuru Mungu kwa kunipa hiyo akili ya kufikiri, kwa sababu utunzi wa aina yangu mimi unahitaji kushirikisha ubongo mkubwa sana, kwa sababu unatunga kitu ambacho kumbuka watu tayari wanakijua. Unapoongea kuhusu vijana, unaelimisha vijana, kuhamasisha vijana wapambane, watoke walipo waende kwenye ngazi za juu zaidi. Ni vitu ambavyo vijana wameshawahi kuvisikia, lakini hata jamii nzima sio vigeni sana.
Inakuwa sio vingine sana kwao.
Sasa kufanya kitu ambacho sio kigeni sana kuwa wimbo, ina maana yake ni kwamba unabidi utulize sana akili, kwa sababu otherwise litasound kama tangazo ambalo halitakuwa tena na mantiki, hautakuwa wimbo tena, na utapigwa mara moja, utapigwa chini. So yeah. Kwa hiyo hiyo ndo nayoimisi zaidi, utunzi. Walikuwa na, lakini pia walikuwa wana stick kwenye mada moja. Walikuwa wanatungia maada. Yaani kama ni mtu anaongelea kifo, basi anakiongelea kifo na anakichambua nje ndani. Kwa hiyo kama ataongelea mvua, ataongelea mvua nje ndani. Kwa hiyo ninadhani hiyo utunzi wa maada ambao mimi pia najitahidi kuzingatia kwamba nikiongelea basi niongelee jambo fulani mtu aelewe. Sio kwenye wimbo mmoja umeongelea beseni, umetoka kwenye beseni umekuja kwenye gari, umetoka kwenye gari umeenda kwenye barabara, umetoka kwenye barabara umeenda kwenye ugali, umetoka kwenye ugali umeingia kwenye, yani hivyo. Hiyo ni changamoto, lakini ninadhani hiyo ndio ilisababisha nyimbo zao tuzikariri, walikuwa na tungo ambazo zina mantiki moja. Yes.
Kara Jeremiah, tutegemee kitu gani kutoka kwako? 2020 tunaimaliza, tunaingia 2021. Tunamalizaje kwanza mwaka? Ndio tunamaliza na hilo tamasha peke yake ama kuna kitu kingine ambacho unaweza kuwa umewaandalia Watanzania?
Watanzania kwanza tuombe Mungu, mjue mwaka hujaisha, mwaka bado mrefu sana. Tuombe Mungu kwanza tufike salama, lakini tukifika salama ninadhani kuna vitu vizito sana ambavyo binafsi nimeviandaa, kwa sababu mimi najua nadaiwa wimbo mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na yes, kwa sababu ya utaratibu wangu kwamba sitoi wimbo mwaka mmoja wimbo mmoja, basi ninachokiona mimi mwaka ukianza tu nidumbukize chuma.
Tutakuwa tumeshakimbia mwaka.
Ehe, yani kama Mungu atatufikisha basi tudumbukize chuma mapema kabisa. Na uzuri mimi namshukuru Mungu kitu kimoja, mimi sina mashabiki tena, mimi nina wafuasi. Yani mimi ni wale watu ambao wanakuwa wako sure akitoa wimbo wake unaenda. Yani kwamba lazima uende, yani lazima uwe hit song. Unajua kwa nini? Kwa sababu sina tena mashabiki, nina watu ambao wananisubiria. Yani kwamba wakisikia natoa wimbo, yani wanakaa hivi. Kwa hiyo wimbo unapotoka tu pap,
Watu tena.
Yeah, so namshukuru Mungu kwa hilo na nawashukuru sana Watanzania kwa kunipa support na kunipa hiyo imani. Natoa wimbo moja kwa mwaka, lakini wimbo ukitoka ni wimbo kweli na wanaupokea kweli. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Yeah, ni kweli hiyo changamoto ipo kwamba mtu akikosa tuzo anaanza kuziataki tuzo bila kujua kwamba hamwezi wote mkashinda katika kushindana. Yani na kushindana, kwa mfano mimi naweza kutolea mfano tu. Mimi nilishiriki kwenye shindano la Bongo Star Search, sikuwa mshindi. Lakini pengine leo hii naweza kuwa naonekana zaidi kuliko wenzangu kidogo, nimewazidi kidogo, umeelewa? Hiyo yote inaonyesha tu kwamba wakati mwingine unapokuwa mshindi kwa maana namba moja hapa, Yesu kawa ndo namba moja milele. Kwa hiyo ninadhani tuzo mpya zinavyokuja tuwe tumejifunza. Na mimi binafsi niliwahi kusema kwamba kama tuliwakosea watu wa tuzo watusamee sana, kwa sababu tuzo ni jambo la msingi sana kwenye sanaa ya nchi yoyote ile. Sasa hivi watu wanauliza mbona wasanii wengi hawapati tena ile nomination nyingi za nje. Huwezi kupata nomination za nje kwa wingi kama hauna tuzo za ndani, kwa sababu watu wa nje wanafanya research kupitia tuzo ulizozipata ndani.
Unakubalika vipi na una nini?
Sasa wanajuaje unakubalika vipi? Watu wako Afrika Magharibi huko wanajuaje kama wewe Kala Jeremiah umefanya vizuri mwaka huu? Ni lazima wataingia mtandaoni wataangalia kwamba mwaka huu umepata tuzo gani. Hawa wanakuta sifuri, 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 mwaka wa pili sifuri. Wanakuingizaje kwenye kategori zao? Kwa nini uingie kwenye kategori zao? Kwa hiyo ninadhani tuzo kukosekanaji wa tuzo umetunyima fursa nyingi sana za nje. Kwa hiyo ninadhani hii ni good news. Ameidokeza katibu pale kwamba tuzo zinakuja. Tunaishukuru sana serikali kwa kusikia kilio chetu, kwa sababu hichi binafsi mimi ilikuwa kilio changu. Mimi nilishawahi kupata tuzo tatu kwa usiku mmoja. Nakumbuka yule Kala Jeremiah aliyeingia pale mlangoni na yule Kala Jeremiah aliyetoka pale mlangoni walikuwa Kala Jeremiah wawili tofauti kabisa kwenye kila kitu, namna ambavyo napokewa, hata negotiation ya biashara yangu ikabadilika kuanzia siku hiyo hiyo nilipopata zile tuzo. Tuzo zinatoa thamani kubwa sana kwa msanii, lakini pia zinatoa changamoto ya uchachu ya ushindani ule wa kimaandishi, ushindani wa kiuimbaji, kwamba da jamaa akapata mwandishi bora wa mwaka, ngoja sasa mimi nijipinde niandike bonge ya kitu ili mwakani na mimi ule ushindani wa hivyo unaletwa sana na tuzo. Kwa hiyo ujio wa tuzo nadhani ni good news sana kwa wasanii, lakini ni kweli lazima tutoe tahadhari. Mimi nilishai kusema lazima tutoe tahadhari kwamba tusiziataki. Yani ukipata shukuru Mungu, ukikosa shukuru Mungu, kwa sababu aliyepata pia ni msanii. Yani hauwezi kusema kama mimi ni noma, yani wewe ndo noma, wewe ni nani? Wewe noma wewe tu. Yani unajua kuna ile mtu anajisema yeye mwenyewe, ah, mimi ndo noma ndo nitakuwa nipate. Kwa nini useme wewe ndo noma unatakiwa upate? Yani kwa nini watu wengine waseme sio noma?
Wananchi hawajakuona.
Kwa kila mtu anakuwa na nafasi yake. Kwa mfano mimi niliwahi kupata tuzo ambao watu wengine waliataki, walioanza kuongea. Nilipata tuzo ya wimbo bora wa mwaka katika nyimbo zote, nikapata tuzo ya mtunzi bora wa mashairi ya hip hop, nikapata tuzo ya msanii bora wa hip hop kwa usiku mmoja, lakini nikakosa tuzo ya wimbo bora wa mwaka. Lakini nimepata tuzo ya nyimbo ya wimbo no, nikakosa tuzo ya wimbo bora wa hip hop, akachukua msanii mwingine, lakini mimi nikachukua wa mwaka. Sasa watu wakaanza kuuliza, hey, umekosa, unachukua wimbo wa nyimbo zote umezishinda, halafu unakosa wimbo, yani tuzo ya hip hop. Yani kwamba yani umezishinda nyimbo zote hadi za hip hop, hadi za bolingo, hadi za taarabu, lakini umekosa tuzo ya wimbo bora. Of course ilikuwa kidogo ina make sense, lakini mimi binafsi sikuwaza hivyo kabisa. Niliwaza kwamba unajua wanaangalia vitu vingi katika kila category. Sio, umeelewa? Katika kila category wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo huwezi jua wameona nini katika kategori hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani watu wajifunze kuridhika na matokeo, hasa kwenye vitu kama hivi ambavyo mnakuwa wengi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.